Tanzania, mabadiliko ya tabia nchi yameathiri maendeleo yetu na ukuaji wetu wa kiuchumi. Mazingira yetu yanakabiliwa na changamoto kubwa, lakini kuna matumaini. Mikoko Development Foundation ni taasisi isiyo ya kiserikali yenye makao makuu mkoani Dar es Salaam, ikiratibu shughuli zake katika mikoa 26 Tanzania bara. Tunajitahidi kuhifadhi mazingira na kuendeleza elimu, kilimo na jamii. Jiunge nasi katika juhudi za upandaji wa miti 50,000 Tanzania. Changia walau miti 500 kwa mwaka 2024-2025. Kwa wahisani wetu tutakupa taarifa ya upandaji wa miti kupitia mfumo wa GPS ili uweze kufuatilia maendeleo ya miti kupitia simu au kompyuta yako. Wekeza katika mazingira kwa kesho yetu, uiache dunia ikiwa bora zaidi kuliko ulivyoikuta. Kwa maelezo zaidi tembelea tovuti yetu ya www.mikoko.or.tz au wasiliana nasi kwa barua pepe info@mikoko.or.tz au kupitia nambari za simu 07575996.
Ule wakati wa kuibuka kwa maswali kuhusiana na Clatous Chota Chama umewadia. Ni wakati wa kuelekea usajili mpya wa 2024-2025. Imetokea kwa hapa nchini. Kila mara linapofika wakati wa usajili, Chama ni miongoni mwa wachezaji wanaokuwa gumzo, akihusishwa na klabu mbalimbali ikiwamo kwa watani wa jadi wa Simba ambao ni Yanga. Chama ni mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa miaka kadhaa akiwapo hapa nchini. Clatous Chota Chama. Yes, huyu ni mchezaji wa kimataifa kutoka Zambia ambaye hucheza zaidi kutokea kwenye kiungo cha ushambuliaji, akitokea kulia, akitokea kushoto ama katikati. Guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia. Chama Juni 18 katimiza miaka 33. Yes, tangu kuzaliwa kwake. Urefu wake Chama, urefu ni futi 5 na inchi 8. Chama miongoni mwa sifa zake kuu ni uwezo wa kucheza na mpira, kuchezea mpira, kupiga chenga, mashuti na pia jicho la kuona fursa za kuweza kuwadhuru wapinzani kabla hata mpira kumfikia. Chama ni miongoni mwa wachezaji vivutio katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini mara zote anapokuwa uwanjani ana vitu vyake adimu ambavyo huwa kivutio kwa watazamaji. Sasa mchezaji huyu mgongoni namba 17, kila ikifika wakati wa kipindi cha usajili, basi naye huwa ni miongoni mwa wale wanaohusishwa na uhamisho, kama si Yanga basi na klabu nyingine mbalimbali. Lakini swali linakuja kwa wale wanaouliza kila mara kwamba why Chama? Kwa nini Chama? Kwamba yeye kila unapofika tu wakati wa usajili basi anawafanya wanasimba wanakuwa roho juu. Kwa nini Chama anakuwa gumzo akihusishwa kwenda katika mitaa ya Twiga na Jangwani, Yanga na klabu nyinginezo? Kwa nini? Kwa nini? Maswali yamekuwa mengi sana, lakini majibu yanaweza kawa mengi, ila mojawapo kubwa ni kwamba juu ya uwezo wa Chama. Yes, uwezo, performance kwa ujumla, ufanisi anaoonyesha kwenye mechi anazocheza kwa ujumla katika kila msimu tangu atue nchini. Kwa mfano, msimu huu ambapo Chama inaelezwa kwamba kiasi fulani kama amepungua makali yake, lakini wakati akielezwa amepungua makali yake, Chama msimu huu kati ya mechi 30 amecheza mechi 21. Yes, 21 games. Kwenye mechi hizi 21 Chama amecheza kwa dakika 1582. Chama kwenye dakika hizi nini alichofanya Chama? Akiwa miongoni mwa viungo wa ushambuliaji, sio mshambuliaji kinara, lakini mara zote huwa na madhara kwa wapinzani. Amepiga mashuti 27. Kati ya hayo mashuti 17 amelenga lango. Chama akafunga mabao 7, Chama akatoa pasi saidizi za mabao 6, akachangia mabao 13. Ikumbukwe Simba msimu huu amemaliza ligi akiwa amefunga mabao 59. Yeye kusababisha mabao 13 kwa maana yale aliyofunga na assist, pasi saidizi za mabao, maana yake mchango wake wa mabao ndani ya Simba ni 13 katika 59, zidisha kwa 100 utaona hapa kiwango cha ufanisi ni cha around asilimia 22. Huyu ndiye mchezaji ambaye anaambiwa kwa msimu uliomalizika wa 23-24 kidogo alishuka, lakini mchango wa mabao asilimia 22 akiwa amecheza mechi 21 tu, mechi 9 akikosekana uwanjani, lakini kwa dakika 1582 tu Chama. Lakini hata katika ligi ya mabingwa barani Afrika, kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo Simba ilifika hatua ya robo finali na kutolewa na waliokuja kuwa mabingwa Al Ahly kwa jumla ya mabao 3-0. 1-0 kwa Mkapa alifungwa Simba, Kule Misri walifungwa 2-0. Chama katika mechi 8 kwa maana ya 6 za hatua ya makundi na 2 za robo finali dhidi ya Ahli. Kwenye makundi tunakumbuka alikuwa kundi B na Jwaneng Galaxy ya Botswana, ASEC Mimosas ya Ivory Coast na Wydad Casablanca ya Morocco. Chama alicheza mechi zote 8. Yes, zote. Kwa wastani wa dakika 61 kila mechi. Kwa hiyo kwa ujumla akacheza kwa dakika 488 kati ya dakika 720 za mechi 8. Na kwenye mechi hizo 8 Chama akapiga mashuti shots, akapiga mashuti 13, na kati ya hayo matano yamelenga lango, akafunga goli moja, akatoa assist moja na hivyo kuchangia mabao mawili kati ya mabao 9 ambayo Simba waliyafunga katika michuano hii ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kuanzia hatua ya makundi. Chama huyu. Zote hizi ni sifa ambazo zinamfanya mara zote awe ni miongoni mwa wachezaji bora waliopo nchini. Lakini msimu uliopita je? Msimu uliopita Chama kama kawaida, Simba wakati ikimaliza katika nafasi ya pili msimu wa 22-23 na kufunga mabao 75, Chama msimu uliopita alicheza mechi 22. 22 games, dakika alizocheza zilikuwa 1883. Katika dakika hizi 1883 Chama akapiga mashuti shots, akapiga mashuti 35, 17 amelenga lango, na katika hayo 17 aliyolenga lango akawa amefunga mabao 4, lakini akitoa assist pass saidizi za mabao 14. Kwa ujumla akachangia mabao 18 kati ya mabao 75 aliyofunga Simba, ukiwa ni mchango wa around 24%. Chama huyu wa mabao yote waliofunga Simba. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani Chama mara zote amekuwa na kiwango endelevu. Lakini pia assist zake hizi zikamfanya Chama awe ndiye top assist provider katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 22-23, kwa maana kwamba ndiye aliongoza kutoa pasi saidizi za mabao nyingi kuliko mchezaji yoyote katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa idadi hiyo niliyotoka kuitaja ya 14. Lakini hata kabla ya hapo Chama alishaonyesha makali yake kwa mfululizo, na ndio maana mara zote huwa gumzo kila unapofika mwanzoni mwa msimu. Tunakumbuka msimu wa 2021-22 Chama hakuwepo nchini, hakucheza Ligi Kuu Tanzania Bara kwa sababu alitwaliwa na klabu ya RS Berkane ya kule nchini Morocco. Kwa hiyo hakuwepo. Lakini kwa nini alikuwa Berkane msimu wa 2021-22? Msimu wa 21-22 ni kwa sababu kwenye msimu wa nyuma yake, msimu wa 2020 2021, Chama aling'ara sana, sio tu katika Ligi Kuu Tanzania Bara bali pia katika michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika ambako aliisaidia Simba kufika robo finali Ligi ya Mabingwa barani Afrika, wakatolewa na Kaizer Chiefs ya kule nchini Afrika Kusini. Tunakumbuka vizuri, walifungwa 4-0 kule nchini Afrika Kusini, wakashinda 3-0 kwa Mkapa. Simba wakatolewa kwa tofauti ya mabao 4-3. Ni msimu ambao katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika Chama aling'ara sana, alionyesha kiwango cha juu mno kiasi kwamba kuzivutia klabu nyingi barani Afrika ikiwamo RS Berkane ambayo ilikuwa ikifundishwa na mwalimu Florent Ibenge wa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakaweka fedha nyingi wakamtwaa. Lakini katika msimu huu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara Chama anakumbukwa vizuri. Simba alimaliza ligi akiwa amefunga mabao 78. Yeye katika msimu huo alifunga mabao goals, alifunga mabao manane, lakini pia alitoa assists, pass za mabao, assist 15 na hivyo kuchangia mabao 23 kati ya mabao 78 waliofunga Simba, ambao ukiweka kwenye kiwango cha ufanisi cha mchango wa mabao utazidisha kwa 100, utagundua mchango wa Chama kwa mabao ya Simba ulikuwa around 29%. Unaweza ukaona namna gani Chama mara zote amekuwa katika kiwango bora. Na katika msimu huo Simba ilitwaa ubingwa wa 4 mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Alipotwaliwa na RS Berkane akaenda zake Morocco, msimu unaofuatia Simba wakapoteza ubingwa kwa watani zao wa jadi Yanga walioutwaa msimu wa 2021-22 wakati Chama hayupo. Na tangu hapo Simba haijaweza tena kurejesha ubingwa kwa sababu msimu wa tatu huu sasa watani zao wa jadi Yanga ndio wanaotoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo unaweza ukaona msimu wa 2021 Chama alikuwa kwenye kiwango bora, msimu wa 22-23 Chama alikuwa kwenye kiwango bora, na msimu huu pia ambao Chama inaonekana kama ameshuka kidogo. Inaonekana ameshuka kidogo kwa sababu tazama, 2020-21 mchango wake ulikuwa 29% kwa maana mabao na assist.
22-23 ulikuwa asilimia 24, nimetoka kuonyesha, lakini msimu huu ni asilimia 22. Kweli kwa viwango vyake kwenye mchango wake kwa Simba imeshuka kwa asilimia 2 kulinganisha na msimu uliopita, lakini kwa ujumla tu mchezaji anayechangia mabao kwa asilimia 22 hajawahi kuonekana kwamba amecheza chini ya kiwango. Ndio maana Chama mara zote amekuwa gumzo. Lakini hata katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita, kwa kukumbushia tu, Chama aliisaidia Simba kufika hatua robo fainali msimu wa 22-23, ikatolewa kwa matuta na Wydad Casablanca kwenye uwanja wa Mohamed wa tano walipofungwa kwa mikwaju ya penalti, kwa sababu kwa Mkapa Simba walishinda 1-0, kule Morocco Simba akafungwa 1-0, matokeo ya jumla akawa 1-1, penalti ndipo Simba wakatolewa. Katika msimu huo kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, Chama alikuwa ndiye pasi master wa Simba msimu wa 22-23 katika ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu ni yeye ndiye alikuwa kinara wa pasi Simba zima akiwa amepiga pasi 310. Chama alipiga pasi 310. Lakini pia Chama ndo alikuwa kinara wa kupiga mashuti kwa wapinzani, alipiga mashuti 14, na katika hayo mashuti 8 alilenga lango, na katika hayo 8 Chama akafunga mabao 4. Chama alitoa pasi saidizi ya bao 1, akachangia mabao 5 kati ya mabao 11 yaliyofungwa na Simba kuanzia hatua ya makundi mpaka robo finali alipotolewa na Wydad Casablanca. Lakini pia Chama alikuwa mchezaji namba 2 kwa kucheza faulo za kimbinu kuzuia mashambulizi ya kushtukiza kuelekea langoni kwao katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita. Kwa maana kwamba Simba kwenye cheza yake chini ya mwalimu Robertinho 4-3-3, kwa maana mabeki wanne, walinzi watatu, mabeki wanne, viungo watatu na washambuliaji watatu. Chama alikuwa katika wale watatu wa juu ambao katika cheza yao walikuwa wakifanya high pressing, wakikabia kule kule juu kuzuia wapinzani wasifanye mashambulizi ya kushtukiza. Hata walipocheza 4-2-3-1, Chama alikuwa miongoni katika utatu, viungo wa ushambuliaji watatu. Sasa yeye na wenzake kwenye kushambulia walikuwa wakiwakaba wapinzani kwenye maeneo yao. Alikuwa wa pili kwa faulo kwa sababu namba 1 alikuwa Ntibazonkiza faulo 19, Chama alikuwa wa pili faulo 17. Chama alikuwa pia miongoni mwa wachezaji vinara kwa kufanya tackling ndani ya Simba ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita, akifanya tackling 7, ingawa yeye ni kiungo ushambuliaji lakini alifanya tackling 7 akiwa ni miongoni mwa wachezaji waliofanya tackling nyingi Simba, kwa maana kuingia uvunguni kuchukua mpira bila kusababisha madhara, akiwa katika kundi la waliokuwa wakishika nafasi ya tatu kwa tackling nyingi ndani ya Simba. Sasa mchezaji huyu Chama, ndio maana kwa sifa zote hizi kila msimu unapoanza, kila wakati wa usajili unapofika, amekuwa yeye ni miongoni mwa stori kubwa, akihusishwa na uhamisho kutoka katika klabu yake Wekundu wa Msimbazi Simba kwenda klabu nyingine. Kwa hiyo lile swala la why Chama why, jibu liko wazi, ni uwezo wake na ubora alioonyesha katika kila msimu awapo hapa nchini. Swali pekee lilobaki ni kwamba je, itakapokuwa kipindi cha usajili kimefikia ukomo na kila mchezaji kujulikana yupo timu gani, je, Chama ataendelea kubaki kwa Wekundu wa Msimbazi Simba kama ilivyo ada, au kwa msimu huu kwa mara ya kwanza tutashuhudia Chama hatimaye sio tu gumzo bali ataondoka kweli kama tetesi zinavyokuwa kila mara zinatokea? Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kufuatilia channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.